Kwa Sheti, mambo.
Mambo poa kabisa, shwari kabisa.
Unasemaje?
Leo ni siku nzuri katika siku ambazo duniani. Ya kwanza ilikuwa ni siku ya Yesu Kristo, nilikuwa nzuri. Ya pili ni leo, yani duniani haijawahi kutokea. Hii ni salamu kwa makoro walioshindwa, viongozi wabovu wanashindwa kutengeneza timu kufurahisha watu. Wanakalia timu libovu, leo liko Arusha kule na leo nabomolewa. Leo tunafurahi. Wewe wana Yanga buku. Buku 1000 1000 hizi.
Wanasema timu yenu imepoteza mvuto hadi kiingilio mnaweka buku.
Yani inamaanisha kwamba uongozi wa Yanga unawapenda raia. Uongozi wa Yanga unawapenda raia. Yani unawapenda raia wananchi. Yani kwamba leo ni timu, yani leo wanaingiza watu, sio wana Yanga, yani karibuni wote. Wana Yanga, wana Azam. Tunamshukuru sana engineer. Tunamshukuru sana Ali Kamwe.
Hiyo nini kwani?
Hii hapo ni helicopter itapita Arusha, inawaonesha mwali kwamba huu ni msimu wa tatu tunawaweka heda. Yani kwamba hii ni taraka, kwamba nyinyi hamtachukua ubingwa. Hii ni taraka. Cha kingine nataka nikiseme. Naongea kama Baba Rabiat. Engineer alichokifanya kumsajili Aziz Ki, Gwede, Pacome. Tunamshukuru sana. Tunaomba engineer Mungu asimpe maradhi. Kama Mungu engineer na maradhi yanamsumbua, mfano lakini maradhi yote ni umwe mimi au asukumiwe babangu mzazi.
Hebu leo unawaahidi nini wana Yanga leo?
Wana Yanga sio cha kuahidi, labda wana Simba ni waahidi nini? Kwanza no, hii mechi mimi naishinda, ni mechi ambayo ina umuhimu kwetu. Point hata tukichukua ni sawa sawa kama wewe ushakuwa ushaoa, alafu wengine wako bila nini. Leo hii hapa tunaichukua sisi. Yaani hii mechi haina umuhimu, lakini tunawabomoa goli ngapi? 5. Wana Yanga na waahidini ukweli.
Wamejipanga bwana.
Tabora anaweza kumfunga mimi?
Wamejipanga bwana, uwezo kufunga tano.
Tabora nifunge mimi? Tabora mzunguko wa kwanza nimpige sawa kwa shida. Hana uwezo wa kunifunga mimi Tabora hata siku hii. Niweke hadi.
Na wakishinda weka ahadi.
Niweke hadi. Niweke hadi.
Weka ahadi, vaa koti, vaa koti.
Niweke hadi. William yuko wapi wa Simba?
William wa Simba yuko Arusha. Yuko Arusha.
Ya Simba.
Yuko Arusha William.
Niweke hadi. Sasa sikiza niwaambieni ukweli. Kwanza naanza ya kwanza. Mimi na kibarua na Azam kombe la FA, Azam mbovu Zanzibar. Niweke hadi.
Weka ahadi kwanza mechi.
Wana Yanga naweka hadi hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nisikilizeni kwa makini. Tarehe 2.
Leo kwanza.
Subiri kwanza. Hii nayo naikwe. Tarehe 2. Tarehe 2 Azam akiingiza kikosi uwanjani, timu mbovu, akachukua kombe akalinyanyua juu. Mimi bingwa. Naomba washabiki wa Makolo wataponiona mbele ya mama yangu mzazi, mbele ya mwanangu Rabiat, mbele ya mama mkwe, wote nakaa nao nyumba moja pale.
Unakaa kwa mama mkwe.
Mimi mama mkwe kaja kunitembelea.
Sheti leo Tabora anakufa ngapi leo?
Nani? Tabora leo nampiga goli 4.
Kama Dodoma Jiji.
Yaani anakufa goli 4. Tunamfunga Tabora wana Yanga leo anakufa.
Sasa helikopta inaenda kufanya nini Arusha?
Hii helikopta inaenda kuonesha mwali.
Nani anaona sasa kule?
Yaani wanaona wao tunawaumiza mioyo wakina Simba. Yani watu wa Arusha sisi wako kule, timu ya Simba siko kule. Tunawaonesha jamani, sisi ndo mabingwa. Sisi ndo mabingwa. Sisi sasa hivi Yanga imekuwa timu kubwa duniani. Ukiongelea timu kubwa duniani nani?
Aje Madrid. Hata aje Madrid.
Anakufa.
Madrid.
Anakufa Barcelona anakufa. Yaani singekuwa ubaguzi wa rangi, Yanga inafunga kila timu.
Tukutane baadaye, usinikimbie.
Na mimi sitakimbia, ila nawaambieni wana Yanga, leo ni buku. Usipoingia trip hii, hii siku haitajitokeza. Njoo angalie pira lililosajiliwa na Yanga Africa. Yanga Mundi ya engineer, na muomba Mwenyezi Mungu wana Yanga wote duniani kama wana maradhi yote atolewe awekwe mediali.
Sasa wanasemaje? Msimu ujao Aziz Ki anaenda Simba.
Nakwambia hivi, Aziz Ki ni muhimu kwetu, tunampenda. Sisi tunaona akitoka tutaumia. Engineer akitoka Yanga ndio tutaumia. Aziz Ki hata akienda sawa tunampenda. Bahati nzuri akinunuliwa tutaumia, lakini engineer pale ndo tunaomtegemea.
Mbona kinyonge sasa?
Wewe alimtoa Mayele akamleta Gwede. Gwede na Mayele nani bora? Si Gwede. Angalia Aziz Ki bora, akiondoka analeta mwingine. Sisi tunamtegemea Aziz Ki. Baba mwenye familia ni engineer. Kwa hiyo chakula kikija analeta pilau.
Hebu msalimie Ally Kamwe, unamwambiaje leo?
Ally Kamwe kwa unaoyafanya ni mazuri, msemaji mkuu wa dunia. Na kuomba Mwenyezi Mungu hawa na kuomba, naomba Ally Kamwe aishi miaka 100 asizeeke. Ally Kamwe baba, Ally Kamwe mdogo wangu, mwanangu.
Miaka 100.
Aishi miaka 100 na sekunde 10.
Na ni mdogo wako yule.
Na ni Ally Kamwe mtoto wangu yule. Mimi na miaka 70.
Ah, mtoto wako ya. Ah.
Ally Kamwe naweza nikamzaa mimi. Mimi ni babu mnajua. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni mvi.
Naomba katika watu ambao wataingia peponi hata kuwa wa kwanza ni Ally Kamwe.
Bwana, shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.
Bwana poa bwana. Poa.